Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye darasa la ushauri na Mishyy Advisor. So, kwa muda mrefu tumekuwa hatuko hewani, lakini tumerudi tena hewani na leo nimekuandalia darasa kwa mtu ambaye uko kwenye mahusiano lakini unajiuliza, je, mahusiano yangu ni mahusiano ambayo yana uhai ama wakati wowote yanaweza yakafa? Kwa hiyo jibu lako limepatikana. Lakini kabla ya kwenda kukupatia nondo zilizopo darasani, napenda nikujuze kwamba napewa nguvu na wadhamini wangu ambao ni Natural Energy. Wao wanahusika na matibabu kwa njia asilia. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unapata changamoto ukiwa faragha na mwanamke wako ama na mwanaume wako, unawahi sana kumaliza tendo, unakosa hamu ya tendo, unapata maumivu makali wakati wa tendo, ama wakati mwingine unahitaji kuongeza maumbile yako, unaweza ukawacheki kupitia namba ambazo tumeziweka kwenye hii video, watakusaidia kutibu tatizo lako. Kumbuka, bei zao ni nafuu sana na kokote uliko unaletewa pakeji yako. Katika social media utanipata kama Mishyy Advisor, naomba mnifollow kwa sababu ushauri unaendelea katika kurasa zangu mbalimbali. So, tunaenda zetu darasani kama nilivyokuambia hapo awali kuwa leo tutaangalia dalili ya mahusiano ambayo hayana uhai, kwa maana kitu chochote ambacho hakina uhai kinaelekea kufa. Ikitokea huko kwenye mahusiano na mtu, huenda ikawa mlianza vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu akawa anavionyesha, basi jua mahusiano yako hayana uhai. Kitu cha kwanza ambacho kinaashiria kuwa mtu uliye naye muda wote anaweza akawa sio mtu wako ni kuto kukupa muda wake. Tufahamu kwamba kwenye mahusiano kitu pekee ni muda, kwamba muda ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha kati ya mwanamke na mwanaume wake kuwa pamoja. Sasa kama wewe una mwanamke wako ama una mwanaume wako, linapokuja swala la kupeana muda, kunakuwa na kizingiti kati yenu kinachowasababisha msiweze kukutana. Kunakuwa na maneno mengi sana kwamba si niko busy, niko hivi, sipo, mara sijui kuna kitu fulani kimenikwamisha. Jua mahusiano yenu hayatakuwa na uhai, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye mahusiano kama hatupeani muda. Muda ndio kitu pekee ambacho kinatusababisha tujuliane hali, kinatusababisha tuwe karibu kwa kila kitu. Kwa maana kama mtu hakupatii muda, basi sio wa kwako tena ama hahitaji tena kuwa na wewe. Hivyo angalia kama uko kwenye mahusiano kisha mtu wako katika swala la muda hakupatii muda wake, basi jua mahusiano yenu wakati wowote yanaelekea kufa. Lakini dalili nyingine ya mahusiano yasiyokuwa na uhai ni mtu kukutafuta akiwa na shida yake. Either ana shida ya pesa, ama ana shida ya sex, ama ana shida ya kupewa ama kuelekezwa kitu fulani. Kuna baadhi ya watu wako kwenye mahusiano na mahusiano yao hayana uhai, lakini kwa kutopata ufahamu wameshindwa kutambua kuwa mahusiano yao hayana uhai. Yatokea labda mko kwenye mahusiano, lakini mahusiano yenu ni kitu ambacho kinashangaza sana. Mnatafutana wakati mmoja akiwa na shida zake, ataanza kukuambia nimekumisi, labda nahitaji twende sehemu fulani, ana shida yake, au anakutafuta akiwa ana shida na pesa. Sasa ukiona mtu yoyote uko naye kwenye mahusiano kisha yeye anakutafuta akiwa na tatizo lake, anataka wewe umsaidie kulisolve hilo tatizo kwa wakati huo, basi jua hayo sio mahusiano. Kwa maana siku zote hizo alikuwa wapi? Kwa nini asikutafute siku zote, aje akutafute wakati ambao ana shida na pesa ama ana shida na tendo? Sasa kuna wakati baadhi ya wanawake wengi huwa inawatokea. Anaweza akawa yuko kwenye mahusiano na mwanaume, alafu mwanaume anamnyamazia kwa muda mrefu sana, alafu anaibuka tu huko alikotoka, anakutumia message anakwambia nimekumisi, njoo sehemu fulani. Wewe unajifungasha unakwenda mpaka kule, atakutumia, mwisho wa siku atarudia tabia zake zile zile. Kwa hivyo ikitokea uko kwenye mahusiano lakini huyo mpenzi wako anakutafuta wakati yeye tu ana shida ya pesa ama anakutafuta uende kukidhi haja zake, basi jua mahusiano yako hayana uhai wowote, na yeye alishakutoa katika swala la kuwa na yeye kwenye mahusiano. Yaani kuna muda unaweza ukajua uko kwenye mahusiano na mtu, lakini yeye amesha kupunguza katika swala la mahusiano na anakufanya kama Chombo cha starehe, ama anakufanya supporter wake wa kumsupport kwenye vitu vyake fulani fulani hivi. So ukiona uko kwenye mahusiano alafu mtu anakupitisha katika hayo maisha, unatakiwa kutumia akili kufanya maamuzi, na muda na siku yoyote hayo mahusiano yanaweza kufanyaje? Yanaweza kufa. Lakini kitu kingine ambacho kinaashiria mahusiano ulionayo hayana uhai wowote ule ama wakati mwingine yanaweza kufa ni mtu kutotaka kwenda na wewe sehemu za wazi, ama mtu kukataa kushiriki na wewe katika baadhi ya vitu. Jamani, tukisema tunakuwa kwenye mahusiano, kwa maana tuna uwezo wa kufanya baadhi ya vitu pamoja, tuna uwezo wa kushiriki baadhi ya vitu pamoja, tena ikiwa ni sehemu za hadharani watu waweze kuona, na ni sehemu za wazi. Sasa ikitokea uko kwenye mahusiano na mtu alafu linapokuja swala la kwenda sehemu za wazi, yeye anaanza kuwa ni mtu ambaye ana maneno mengi, oh, mimi siwezi kutembea, si watu wakaniona, mimi sijui sehemu fulani siwezi. Anaanza kukupangia, labda mimi na wewe tukionana tuonane majira ya usiku, tena tuonane sehemu za kujificha. Kwa nini kama wewe ni mtu wake peke yake, kwa nini asikupeleke sehemu za wazi? Anaficha kitu gani? Kwa maana jua mapenzi yenu hayana uhai wowote, kuna mtu ambaye hahitaji yeye kumuumiza kwa wakati huo. Hivyo ukiona mtu uko naye kwenye mahusiano lakini ukimuita sehemu za wazi haji, anataka muende sehemu za kujificha au anataka mtembee nyakati za usiku, basi jua mahusiano yenu hayana uhai wowote ule, na wakati mwingine yanaweza yakawa yamekufa, isipokuwa wewe unashindwa kutambua kuwa mahusiano yenu tayari yameshakufa, lakini kwa mwenzio anahesabia kwamba ni mtu tu wa ziada na sio mtu ambaye yuko na wewe kwenye mahusiano. Okay, na kitu kingine ambacho kinaonyesha kuwa mapenzi ulionayo hayana uhai wowote ni mtu kuto kukushirikisha kwenye mambo yake. Tufahamu kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, kwa maana kuna baadhi ya vitu vyako anatakiwa kuvifahamu na wewe kuna vitu vyake unatakiwa kuvifahamu. Sasa ikitokea uko kwenye mahusiano na mtu lakini haufahamu kitu chake chochote, hakushirikishi kitu chake chochote, wala hata ratiba yake ya siku nzima hauifahamu, basi jua ni mahusiano ambayo hayana uhai na wakati wowote yanaweza kufa. Kwa maana kama wewe hakushirikishi mambo yake, hakushirikishi ratiba zake, basi jua kuna mtu ambaye anamshirikisha na kumwambia mambo yake na anamshirikisha vitu vyake vingine, na ndio maana wewe hakwambii. Sasa ukiona uko na mtu alafu hakushirikishi kwenye mambo yake, basi jua mahusiano yenu hayana uhai wowote na wakati wowote yanaweza kufa. So ili kuweza kuwahi na hili tatizo, unaweza ukaongea naye kwamba kwa nini inakuwa 1 2 3. Kama ni mtu ambaye at least ana upendo na wewe, anaweza akajirekebisha. Cha mwisho ambacho kinaashiria mapenzi yako muda wowote yanaweza kufa ni mtu kukuumiza. Yaani mtu anafanya vitu vya kukuumiza pasipo kujali, na wakati huo huo akiwa anajua kuwa kitu fulani mpenzi wangu kinamuumiza, kwa hiyo yeye haogopi, wakati wowote anakuumiza. So ukiwa kwenye mahusiano, kama uliye naye ni mtu ambaye anakuumiza, basi jua mahusiano yenu hayana uhai wowote na wakati wowote yanaweza kufa. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaashiria kuwa mahusiano ulionayo ama mahusiano uliyoyakumbatia ni mahusiano ambayo hayana uhai na wakati wowote yanaweza kufa. Unaweza ukanicheki WhatsApp nikakusaidia kwa ushauri zaidi na ni jinsi gani ambavyo unaweza ukasababisha mahusiano yako yaendelee kuwa na uhai. Kitu cha msingi kabisa, kumbuka maneno matamu kutoka kwa wadhamini wangu. Natural Energy wapo kwa ajili ya kutibu matatizo yafuatayo. Kama wewe unawahi sana kufika kileleni, unakosa hamu ya kurudia tendo, unakosa hamu ya kufanya tendo, unapata maumivu makali wakati wa tendo, ama wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye unatamani kuongeza maumbile yako, unaweza ukawacheki wakakupatia tiba mbadala na ya uhakika na unapona kabisa. Sehemu yoyote ambayo upo wako tayari kukuhudumia, na wakati wowote unaweza ukawapigia simu. Naitwa Mishyy Deviser. Katika kurasa za kijamii utanipata kama Mishyy Deviser. Usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.